Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana na wasikiliza leo mnataka tuzungumze nini? Karibuni sana.
Leo sisi tumekuja tuzungumzie nyota katika maisha, hususan nyota ya kaa. Tuzungumzie nyota katika maisha hususan nyota ya kaa. Karibu sana.
Asante sana. Haya basi, ngoja tuzungumze habari hizo. Nasema tuzungumzie nyota ya kaa leo, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa nyota katika maisha, mada yetu ni nyota ya kaa. Sasa ni nyota ya kaa ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Unajua hizi nyota ni vitu muhimu sana, lakini watu wanaviona kama ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu muhimu sana katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Na nyota ndio maisha.
Ndio.
Yaani kila kitu unachoona, yaani Mungu alivyoumba, aliumba kila kitu kiwe automatic.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kila kitu kiko auto. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeye Mungu alishamaliza.
Ndio.
Sisi tunaelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi ni kufuata tu zile zile zetu ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu.
Ndio.
Sasa tukizungumza nyota ya kaa leo, ni kwamba lazima tuwajue watu wa nyota ya kaa ni watu wa namna gani.
Ndio. Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Watu wa nyota ya kaa ni watu waliozaliwa Juni 22 mpaka Julai 22.
Ndio. Ndio.
Yaani mwezi wa 6 tarehe 22 mpaka mwezi wa 7 tarehe 22.
Ndio. Ndio.
Kama umezaliwa hapa katikati katikati hapa, basi wewe ujue nyota yako ndio inaitwa Cancer au kaa.
Ndio. Au kaa.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Au kama jina lako linaanza na herufi D au P, wewe pia ni muhusika wa nyota hiyo ya kaa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Sasa tuangalie nyota hii imetoka wapi?
Ndio.
Au sio bwana? Nyota hii imetoka katika sayari inayoitwa Moon, yani mwezi.
Moon ama mwezi.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Huko ndiko asili ya nyota hii.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye nyota ya kaa, sayari yenu nyie ni mwezi.
Ndio. Ni mwezi.
Umeelewa vizuri? Mwezi ndio dira yenu hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Na kaa ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12. Yaani nyota ziko 12. Hii kaa ni nyota ya 4.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Rangi zao ni rangi nyeupe.
Rangi zao ni rangi nyeupe.
Kwa hiyo watu wenye nyota ya kaa wanatakiwa wapendelee kuvaa mavazi meupe.
Ndio. Ndio.
Au waoe wanawake weupe au waolewe na wanaume weupe.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Hiyo ndio bahati yao itafanyaje? Itakuja.
Itakuja.
Unaona madini yao ni diamond.
Ndio.
Au almasi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya kaa madini yako yanaitwa almasi au diamond.
Au diamond.
Au white stone. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ukipata jiwe hilo alafu ukitengeneza pete, ukavaa moja kati ya kidole chako, basi utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Utafanikiwa kabisa katika maisha yako.
Ndio.
Mwezi wao mzuri ni mwezi wa 4. Mwezi wao mzuri ni mwezi Wa 4.
wa 4.
Wafanye vitu mwezi wa 4 au mwezi wa 6, watafanikiwa katika maisha yao.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Wafanye vitu mwezi wa 4 au mwezi wa 6, watafanikiwa vizuri kabisa katika maisha yao na mambo yao yatakuwa mazuri.
Ndio.
Namba yao ni namba 4 au 16 au 28 katika mwezi, yani tarehe zao.
Ndio.
Tarehe zao ni tarehe 4, 16 au 28.
Ndio. Ndio.
Wafanye vitu kwa nyakati hizo, watafanikiwa katika maisha yao.
Ndio. Ndio, ndio.
Asili ya nyota hii ni maji.
Asili ya nyota hii ni maji.
Asili ya nyota hii ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye nyota ya kaa mkifanya vitu vinavyohusu maji maji, mtafanikiwa zaidi katika maisha yenu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na hivyo vitu vitakuwa.
Ndio.
Unaelewa vizuri bana, kwa sababu hii nyota asili yake yenyewe ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kitu kinachohusu maji maji, au ukiwa unafanya kazi alafu unakunywa kunywa maji, basi unafanikiwa kabisa hiyo katika hiyo kazi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo asili ya nyota hii ujue kabisa asili ya nyota hii bana ni maji. Na kipaji chao watu bana ni kazi.
Ni kazi.
Watu wa nyota ya kaa ni wachapakazi sana. Ni wachapakazi, lakini pia vile vile ni watu wakubwa kabisa. Watu wenye nyota ya kaa wana mafanikio makubwa makubwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ili ufanikiwe mtu mwenye nyota ya kaa unatakiwa ufanye vitu vikubwa vikubwa. Wewe achana na vitu vidogo vidogo.
Ndio.
Yaani vitu vidogo vidogo achana navyo. Wewe anza fanya matukio makubwa kabisa, ufanye vitu vikubwa kabisa. Hivyo vitu ndio vitafanikiwa. Yaani usifanye vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo kwako utafeli. Fanya vitu vikubwa kabisa.
Ndio.
Utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Hiyo ndo nyota yenye asili ya kaa, yani wale watu wa Cancer na kipaji chao bwana watu ni kuishi maisha marefu duniani.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya kaa ana nafasi kubwa ya kuishi maisha marefu duniani.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa sababu watu wa nyota ya kaa ndio wanakaa mpaka wanazeeka.
Ndio, ndio.
Kwa sababu hii ni nyota ya uzeeni. Na wengi sana wanafanikiwa mwisho wa maisha yao, yani uzeeni.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndo asili ya nyota ya kaa. Kwa hiyo nyie Mungu amewajalia bwana watu wenye nyota ya kaa. Mungu kawajalia kabisa nyie mna uwezo wa kuishi maisha marefu hapa duniani.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na ukitaka hilo litimie na mambo yako yawe safi kabisa, kuna samaki mmoja aitwa dolphin, eh?
Ndio.
Kuna samaki mmoja aitwa dolphin anapatikana huko Kizimkazi Zanzibar.
Ndio.
Na ndio maana unaona wazungu wengi wanakwenda kucheza nao wale samaki. Ukiwa na tabia ya kwenda huko alafu kucheza na wale samaki, basi Mungu atakujalia maisha marefu kabisa, kwa sababu ndio nembo yako hiyo.
Ndio nembo yako.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye nyota ya kaa ndio asili yao hiyo. Hao ni watu wachapakazi, na mkitaka mfanikiwe katika maisha yenu, fanyeni vitu vikubwa.
Ndio.
Fanyeni vitu vikubwa kabisa, usifanye vitu vidogo vidogo. Fanyeni vitu vikubwa. Na watu wenye nyota ya kaa pia ni watu wenye hekima.
Ndio.
Hawa watu wana hekima na nidhamu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Na wana heshima. Umeelewa vizuri bwana? Ni watu kifupi wanaojielewa sana watu wenye nyota ya kaa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Ni watu wastaarabu, watu wenye heshima, watu wenye ukarimu. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio na ni watu ambao wanajua mambo mengi pia.
Ndio.
Ni watu wanajua mambo mengi na ni watu wanaojua kusuluhisha mambo.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya kaa ni mtu msuluhishi mzuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kazi zao hao watu utakuta ni mahakimu, wanasheria, umeelewa vizuri bana? Watu wenye nyota au washauri, washauri wengi wakubwa hasa marais, mawaziri, ndio kazi zao hizo wao wanazofanya tu wenye nyota ya kaa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Lakini ukitaka ufanikiwe, fanya vitu vikubwa vikubwa kuliko hata uwezo wako, ndio vitakuwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa sababu nyota ya kaa ni nyota kubwa, unatakiwa ufanye vitu vikubwa vikubwa ndio utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kama una swali unaweza kulihoji.
Swali langu ni moja, kwamba mtu mwenye nyota ya kaa umeshaeleza hapo masuala yake, ili mradi afanye nini, ili mradi aweze kufanikiwa, kwamba anaweza kuishi na mtu wa design gani, kwamba ni mume, kama ni mwanamke aolewe na mtu mwenye nyota gani, kama ni mwanaume aoe mwanamke mwenye nyota gani.
Sawa sawa. Mtu mwenye nyota ya kaa anaoana na mtu mwenye nyota ya mbuzi.
Ndio. Ndio.
Yaani Capricorn. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Ndio mtu mwenye nyota ya kaa yeye anamuoa mtu mwenye nyota Na kaa mwenyewe huyu ni mweupe.
ya mbuzi. Ndio.
Yaani kaa mwenyewe ni rangi zake ni nyeupe.
Ndio.
Kwa hiyo huyu kama ni mwanamke, umeona, kama ni mwanamke, yeye atafute mwanaume, kama mwanamke ni mweupe, atafute mwanaume mweusi, kwa sababu nyota ya kaa inaishi na nyota ya mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na kama ni mwanaume mweupe, atafute mwanamke mweusi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Na kama ni mtu mweusi aolewe na mtu mweupe.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Hiyo ndio inakuwa sawa kabisa.
Ndio.
Mtu mwenye nyota ya kaa anaishi na mtu mwenye nyota ya mbuzi.
Ndio.
Iko hivyo.
Na kazi zake za kufanya inabidi afanye kazi gani ili aweze kufanikiwa?
Kazi za kufanya mtu mwenye nyota ya kaa inabidi afanye kazi zinazohusu maji maji, kwa sababu asili ya nyota hii ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya vitu vinavyohusu maji maji ndio utafanikiwa zaidi.
Ndio.
Lakini pia watu wenye nyota ya kaa hata wakifanya kazi za ualimu, kwa sababu wengi wenye nyota ya kaa ni waelimishaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakifanya kazi za ualimu ni nzuri kwao. Wanafanikiwa kabisa katika maisha yao na kila kitu kinakwenda, au washauri, unaona, wanafanikiwa kabisa katika maisha yao na mambo yanakwenda vizuri, au hata wahandisi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Hii ni watu wakubwa wakubwa na wafanye vitu vikubwa vikubwa. Hata biashara fanyeni zile biashara kubwa kubwa kabisa. Wewe hata ukianzisha jambo, anzisha jambo kubwa kubwa, usianzishe jambo kwa udogo. Mtu mwenye nyota ya kaa hatakiwi kufanya kitu kwa udogo.
Ndio.
Unatakiwa ufanye vitu kwa ukubwa.
Ndio.
Vitakuwa vina nafasi kubwa kufanikiwa zaidi.
Ndio.
Iko hivyo.
Na mtu mwenye nyota ya kaa inabidi aolewe au aoe mwanamke au mwanaume mwenye kazi gani? Yaani au wote, kwa mfano kama mume akiwa mwalimu mke awe nani, au mke akiwa mwalimu mume awe nani?
Kama mke akiwa mwalimu mume anaweza akawa baharia, umeelewa vizuri bwana.
Ndio.
Anaweza akawa mhandisi, Yaani hivyo.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Yaani unachanganya changanya, au sio bwana?
Ndio.
Unachanganya changanya, lakini mtu mwenye nyota ya kaa yeye atakiwa hata kama mwanamke. Hata kama mwanamke, si ndio bwana?
Ndio.
Anatakiwa yani mtu kama ni mwanaume, watakiwa uoe mwanamke mkubwa zaidi yako wewe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani watu wenye nyota ya kaa wanaoa wanawake watu wazima kuliko wao wenyewe.
Wenyewe.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kaa ni lazima ni mwanaume, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mwanaume lazima atakuwa mdogo, alafu mkewe awe mtu mzima.
Ndio.
Umeona, ndio utafanikiwa zaidi, ndio iko hivyo.
Ndio.
Bwana.
Na kwamba kuna baadhi ya watu wengine kwamba wana nyota ya kaa lakini hawafanyi kazi hiyo, uwezekano huo mkubwa upo kwamba mtu anaweza kuwa na nyota ya kaa akaa afanye shughuli hizo, au anaishi na mume na mke ambaye hana sifa hizo, inawezekana ikawa hivyo.
Sasa ndio uchawi wetu uko hapo.
Ndio.
Au sio bana? Wewe unaweza ukawa una nyota ya kaa Lakini sasa ufanyi hizo kazi, au sio bana? Ufanyi labda kazi ya ualimu ufanyi, au labda ufanyi kazi zinazohusu maji maji. Sasa hapo ndio uchawi wetu uko hapo.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa upate ile kito yake sasa.
Ndio.
Ukipata ile kito yake ninakwambia white stone, umeona?
Ndio.
Ukiipata hiyo hapo ukitengeneza pete, ukivaa moja kati ya kidole chako, hii ndio unaweza kufanya kila kitu chochote na kikawa.
Ndio. Ndio. Kikawa.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Umekosa hiyo kito. Hiyo kito ndio muhimu.
Ndio.
Umekosa sasa hiyo kito, unatakiwa basi unatumia kabla kwenda kazini wewe unatakiwa ukoge maji. Au sio bana?
Ndio.
Kama umekosa hiyo kito au ile sehemu yako ya kazi, kunywa kunywa maji mara kwa mara.
Ndio.
Ukiongea na mteja wako kunywa kunywa maji, basi inakuwa vizuri kabisa, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Waweza ukawa hufanyi ile kazi, lakini ukifuata ile nyota inavyotaka unafanikiwa. Umeona vizuri bana?
Ndio.
Na siku yao nzuri watu wa nyota ya kaa ni Jumatatu.
Ndio.
Jumatatu ndio siku yenu nzuri kabisa. Ndio usimuona hata Jumatatu ndio siku ya kazi.
Ndio. Ndio siku ya kazi.
Kwa hiyo watu wa nyota ya kaa kwa sababu ni wafanyakazi, ni wachapakazi, ndio maana wamewekewa siku yao hiyo Jumatatu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa hufanyi hizi kazi, lakini miko yake ndio unafuata sasa hivi wewe, au sio? Unapata ile kito yake, au sio?
Ndio.
Kama hukupata ile kito, unafanya pale kazini kwako kabla ya kuingia ya kwenda kazini unakoga vizuri kwa sababu nataka maji.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Au hata kwenye biashara yako, au sio bana? Unaweza kuwa na maji kidogo, ukiongea kidogo na mteja wako unakunywa kidogo maji.
Ndio.
Huu ndio uchawi mkubwa kabisa, mambo yako yanafanikiwa kabisa. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio, ndio.
Bwana.
Basi hapa mimi mtabiri mkuu nimeshakuelewa vizuri.
Ndio bwana.
Kwa yeyote ambaye atakuwa na swali anaweza kukuuliza hapo kwenye comment ama aidha kukupigia simu, kwa sababu kila mtu ana swali lake kulingana na nyota yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao hawajui nyota zao, lakini leo umetumia muda wako huu mchache kuwaeleza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kikubwa kwa anayekutazama anataka kujua nyota yake, aishi na nani, aolewe na nani, basi anaweza kuwasiliana na wewe.
Ndio.
Una lipi la kusema katika maisha na nyota? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaishi katika maisha ambayo hawajijui wenyewe.
Ndio, ndio. Mimi nawasisitiza hizi nyota ni vitu muhimu kabisa.
Ndio.
Tumemzungumzia, au sio bana?
Ndio.
Huyu mtu mwenye nyota ya kaa atakiwa yeye ashikamane na wazazi wake. Kwa sababu kaa ni nyota ya wazee, ni nyota ya wazee wakubwa wale.
Ndio. Ndio.
Kwa shirikiana na watu wazima. Mambo yako shirikiana sana na watu wazima, utafanikiwa sana katika maisha yako. Wapende wazazi wako, wajali wazazi wako, basi mambo yako yatakunyokea kabisa vizuri.
Ndio. Ndio.
Watu wote wanatakiwa wajali wazazi wao, mambo yao ili wanyokee, lakini wewe ndio muhimu sana.
Ndio muhimu sana.
Wajali wazazi wako kwa sababu wewe alama yako ni baba au mama. Kwa hiyo ukiwajali watu wao wale wazee wazee, ukiwajali vizuri basi mambo yako yanafunguka vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio.
Iko hivyo. Kwa hiyo mimi nawaambia habari za nyota hizi ni habari muhimu kabisa, na watu inabidi wazielewe, au sio bana? Na kila siku tunapiga kelele, tunawaambia bana, ukifanya hivi wewe unafanikiwa. Wewe kaa tumia nyeupe, rangi sio hazipo zipo tu kama mnavyofikiria nyinyi.
Ndio.
Kuna rangi fulani ukiivaa wewe inakuwa ni mkosi kwako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo sio kila kitu ni sahihi kwako.
Ndio, ndio.
Vitu ni vingi, lakini lazima kila mtu ana chake.
Ndio.
Au sio bana? Si umeona hata kwa mfano soda, au sio bana?
Ndio.
Zinatengenezwa nyingi tu.
Ndio.
Lakini wewe kuna ile unayoichagua. Hii ni choice, umeelewa vizuri?
Unaipenda. Ndio.
Kuna kitu ambacho wewe unacho basi ndio vilivyo, hata unapoona kwenye rangi, kwenye nini unaona kuna vitu mtu fulani anatakiwa atumie na kuna kitu mtu mwingine anatakiwa asitumie. Kwa hiyo iko hivyo.
Atumie. Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumza vitu mwe mnatuelewa. Basi leo tumezungumza nyota ya kaa, au sio bana? Na ujumbe wenu ndio huo, au sio bana? Kwa chochote kwa yote tuwasilianeni.
Ndio.
Mnasema asanteni sana na karibu tena siku nyingine.
Shukrani sana.
Asanteni sana.